Na kipindi chetu cha sanaa na uchumi. Bukolit Media, Bukolit Media, kipindi chetu cha sanaa na uchumi wetu. Nyuma babwile, babwile bamba.
Mtazamaji wa Bukolit Media TV, leo katika kipindi chetu pendwa, kipindi cha sanaa na uchumi wetu, tutakuwa na msanii wetu, atajitambulisha majina yake, tutamtambua, lakini tutajadiliana kwa upana zaidi sanaa na uchumi, mziki na uchumi. Leo tutakuwa na msanii wetu hapa, mgeni kabisa, ni msanii mkubwa Afrika, amewahi kufanya matamasha mbalimbali Afrika na nje ya bara la Afrika, Ulaya, Asia, Italy. Ametembea kwa ajili ya mziki. Leo nitazungumza naye mambo machache kuhusiana na uchumi na sanaa. Karibu sana, karibu sana Bukolit Media. Mimi ni Mshewa Musa Karua. Unaitwa nani majina yako?
Mimi naitwa Hilary Mo, lakini wengi wananiita Mr. Caribbean kwa style ya muziki nayoifanya.
Mr. Caribbean au Hilary Mo. Mr. Hilary Mo, hilo ni jina lako la mziki au ni jina lako la kuzaliwa?
Mimi jina langu la kuzaliwa ni Hilary Mohamed, lakini kulingana na vitu ninavyovifanya watu wakaamua kuongezea hilo Mo, yani nafanya vitu vingi zaidi ya watu wanavyovijua labda kama mwimbaji. Lakini kwenye uimbaji huo huo nafanya mambo mengi kwenye muziki, yani kwa kifupi nafanya vitu vingi sana kwenye muziki na ndio maana wakaniita Hilary Mo.
Asante. Unafanya vitu vingi kwenye mziki. Vitu vingi unamaanisha nini bwana Hilary Mo?
Kama kwenye upande wa vocals, nafanya vocals, nafanya vocal percussion, lakini kwa upande mwingine nafanya instruments, napiga calabash, nafanya percussions za kawaida hizi. Mimi pia ni performer, mimi ni mtunzi, mimi ni vocal trainer, yani mwalimu wa sauti. Lakini pia ni mbunifu, nafanya vitu vingi vya ubunifu kwenye sanaa kama kutengeneza hizi percussions baadhi au kubuni baadhi ya vitu kuvitoa kwenye uhalisia mwingine vikawa vitu vya mziki. Yeah.
Asante bwana Hilary Mo. Kubuni vitu vingine vya asili kuwa vitu ambavyo vinaweza kutumika katika mziki. Unaweza ukafafanuaje hapa bwana Hilary Mo? Kubuni vitu vingine kuwa ala ya muziki au kuwa kifaa cha muziki.
Yeah. Mfano kama sufuria, kinu, vifaa vya nyumbani labda vya ndani, mimi naweza nikavibadilisha vikawa ala ya muziki. Ndio ubunifu wenyewe unaosema. Yaani tunafanya fusion, tuna kifuse kitu cha kazi nyingine kikaja kufanya muziki. Mimi nafanya sana hizo.
Asante bwana Hilary Mo. Huyo ndio bwana Hilary Mo, msanii wetu mgeni katika kipindi chetu hichi cha sanaa na uchumi wetu. Bwana Hilary Mo, una muda gani katika sanaa hii ya muziki mpaka sasa? Historia yako kiufupi.
Historia yangu fupi, mimi kama miaka 15 iliyopita nilikuwa fundi kibarua, tuseme kibarua wa kupaka paka hizi nini rangi hizi, na nilifanya uwanja wa Taifa pale kwa Mkapa, wanasema nishawahi kuwa kama kibarua pale. Kuna kipindi sasa maisha yalikuwa kidogo tight, tukaenda wapi Dodoma kwenye chuo kile cha UDOM. Pia kule nilienda kwa shughuli hiyo hiyo, lakini kule nilikutana na mtu anaitwa Ruta Maximilian, wengi wanamfahamu kwa jina la Bushoke. Huyo ndio aliendeleza. Of course nilikuwa tayari na talent, lakini ilikuwa ile ya mtaani tu, so official. Lakini yeye alinichukua kwenye bendi yake. Kipindi hiko yeye alikuwa juu sana, kipindi Dunia Njia zile nini hizo nini barua, nafikiri nimepata barua ni muda, yani kipindi kile yeye ndo alikuwa msanii yuko namba 1 naweza nikasema. Kwa hiyo ilikuwa rahisi mimi kuona, kukubali kwenye approach, kuacha zile nilizokuwa nafanya sasa mpaka nikahamia sasa rasmi kwenye muziki na kulipwa, japo ilikuwa ni hela ndogo kwa mwanzoni, lakini pale niliongeza confidence, kipaji changu kilikuwa zaidi pale kupitia huyo msanii Bushoke, na nafikiri ndio mpaka ikaendelea mpaka ikaja huku. Kama kuna kwenye historia labda kama mnataka iendelee zaidi ndefu, nilipita tena sehemu nyingi zaidi kwa sababu kwenye sanaa hiyo hiyo niliweza kupata mpaka nafasi ya kusomea Kwenye sanaa hiyo hiyo niliweza kupata matamasha nje ya nchi kama Italy, Belgium, Holland, Germany, Kenya, Uganda. Juzi kati tu hapa nilikuwa France na Spain kwenye kuwakilisha bara la Afrika. Ilikuwa ni tamasha la mabara, ni dunia la kidunia, lakini kwa Afrika tulipata nchi moja tu, Tanzania, ambao na mimi nilikuwepo kati ya wasanii ambao waliwakilisha. Yeah.
Wow. Bwana Hilary Mo, unaonekana katika mziki na sanaa umefanikiwa sana. Sababu ni msanii wa kwanza unaniambia umeingia kwenye sanaa ya mziki na kuimba na ukapata malipo. Ni wasanii wachache sana wanaingia kwenye kupata historia kina Professor J, Sugu walianza mziki wa shida na wao walikuwa wakitoa pesa. Hilary Mo, ilikuwaje ukaingia kwenye mziki moja kwa moja na kuanza kupata malipo?
Kwa kawaida talent nilikuwa nayo na nilikuwa na talent kubwa sana, lakini siwezi kusema nilikuwa special sana kwa sababu kila mwanamuziki huwa anaanzia chini. Naweza nikasema special sasa hivi, lakini zamani sikuwa special sana kwa sababu kuna vitu vingi nilisaidiwa. Bushoke alinielekeza vitu vingi, aliona talent na aliniambia siku moja, niliwahi kumuuliza swali mpaka sasa hivi nacheka, nilimwambia hivi, naweza nikaenda Zanzibar kupitia sana yani nikapanda boti. Kiukweli napenda nimpe pongezi au nimshukuru sana Bushoke, ana kitu fulani hivi yule. Yaani katika wasanii wote Tanzania Bushoke namjua zaidi, nimekaa naye zaidi ya miaka 2. Yeye aliniambia kabisa utaenda zaidi ya Zanzibar. Wewe unazungumzia boti, wewe utapanda mpaka ndege.
Wow.
Lakini ufocus kwa unachokifanya. Kiukweli nisimnyime credit yake. Hiyo ni yeye kiukweli kabisa. Kwa hiyo kwenye uspecial naweza nikasema yeye aliongezea uspecial, japokuwa nilikuwa special yeye aliongezea. Lakini pia wakati huo kwenye ile bendi kulikuwa kuna mtu anamhitaji pale, walikuwa na waimbaji hawakuwa vizuri sana kivile, lakini pia kulikuwa kuna percussion ambao zilikuwa hazina mpigaji. Sasa mimi nilikuwa naweza kupiga percussion na nilikuwa naweza kuimba. Kwa hiyo nilikuwa ni muhimu. Sio special sana, ila nilikuwa ni muhimu kwa kipindi kile, na yeye aliamini kwamba ningekuwa na muda zaidi pale ningekuwa zaidi ya vile nilivyokuwa. Kwa hiyo ni kweli nikawa na muda zaidi na nikawa zaidi ya vile ambavyo hata mimi mwenyewe sikuwa nimetarajia. Lakini baada ya kutoka pale tena nikaingia tena kwenye bands nyingine nyingine hizi za African. Sasa kipindi kile ile bendi ilikuwa napiga Bongo Flava pamoja na miziki mingine, lakini nikaingia rasmi kwenye miziki ya Kiafrika kwenye bendi fulani ilikuwa inaitwa Kokodo, na kuna bendi nyingine ilikuwa inaitwa Fimbo Bendi pale Basata. Hizo nazo nilikuwa nazo, nikajiendeleza tena zaidi mpaka sasa hivi na bendi yangu mimi mwenyewe.
Afrika. Bwana Hilary Mo, umeniambia umewahi kushiriki tamasha Spain. Na ilikuwa ni nchi pekee Tanzania katika bara letu la Afrika. Hii ulialikwa kule Spain, uliomba kwenda kufanya show, ilikuwaje? Nataka uelezee kiufupi kidogo historia hichi mpaka wanapata performance kwenda kule.
Kwanza napenda niwaambie watu kwenye muziki sisi tumegawanyika. Kuna wanamuziki au waimbaji wa Bongo Flava ambao huyo mpaka awe star ndo anaweza akapata mwaliko labda. Lakini kuna wanamuziki sisi wa Afrofusion ambao tunafanya zaidi kuliko vitu vingine, si promo si nini, tunafanya, tumefocus kwenye kufanya kitu quality na kwenye ustandard wa kimataifa. Huwa tunapata sana mialiko. Lakini hiyo nilokuambia hiyo, walialikwa, kuna group inaitwa Lumumba Theater, hiyo ya Spain na Ufaransa. Ilikuwa ni tour moja, lakini tulikuwa tunaenda Spain, mikoa ya Spain yote na Ufaransa mikoa yote tulifanya. Tulikuwa kule almost miezi kama 4 hivi. Kwa hiyo wale Lumumba ni group nyingine, waliangalia hapa mtu gani ambaye pia tutamuongezea, ambaye tutaenda kufanya vitu vikubwa sana huko, wakanifikiria mimi. Kwa hiyo mimi nikaenda kama Hilary Mo ndani ya Lumumba Theater. Kwa hiyo hao ndo nilikuwa nimekwenda nao na tukafanya mambo yote hayo.
Tumekuwa tukijadiliana katika kipindi chetu hichi cha sanaa na uchumi. Sasa tunazungumza hiyo, umezungumza sanaa yako ulivyoanza na nini. Nataka tujue wewe unaizungumziaje uchumi katika sanaa yako ya muziki, taifa lako, wewe mwenyewe na familia yako.
Okay. Tukianza kwenye uchumi wangu, sio mimi tu ambaye nafaidika kwenye muziki wangu.
Wanafaidika familia yangu, rafiki zangu, watoto wangu wanasoma, na sehemu ambayo naishi ni kwa sababu ya mziki wangu. Hata kama kujenga nimejenga, lakini sijahamia nyumbani kwangu, nimepanga, nimejenga Bagamoyo. Lakini hapo nilipopanga, haijalishi nyumba nzuri au mbaya au kubwa au ya kifahari, lakini hiyo hiyo hapo hapo napokaa panategemea huo huo mziki. Kwa hiyo kusema kwamba kwa swala la uchumi mziki kunilipa, siwezi nikasema kwamba nimeridhika kwamba unanilipa vile kama ninavyotarajia mimi mwenyewe, lakini kiukweli sifanyi kazi nyingine yoyote zaidi ya mziki wangu, na bado naendeleza. Sio mimi tu, na nimeajiri vijana wengine, kwa sababu kama naita watu 7 kwenye bendi na nawalipa, ina maana ni kazi ya mziki. Kwa hiyo mimi nina bendi, na kwenye hiyo bendi nalipa watu kwa sababu ya mziki huo huo. Hapa kwenyewe kama unaona kamera ile, pia tunafanya kitu kupitia mziki huo huo. Tunafanya leo pia nini video. Tukitoka hapa kuna sehemu tutaenda kufanya video. Hao naofanya nao video ni kazi yao. Kwa hiyo ukizungumzia kuhusu pato la taifa, wao wanaingiza kipato, wanaendeleza nini gurudumu la taifa. Mimi pia naifanya, wale vijana wa bendi, sawa. Kwa hiyo kwenye uchumi tuko size ya tuko robo, hatujafika nusu, tukizungumzia pia kwa labda kwa ujumla. Kwa sababu mimi nimeona Ulaya mwanamuziki wa viwango vyangu mimi anakuwa sio kwenye maisha haya kabisa. Yaani mfano mwanamuziki wa viwango vyangu mimi, kama mimi hapa ningekuwa Ulaya, ningekuwa kwenye matajiri kadhaa, tuseme Afrika au East Africa. Lakini kwa sababu tuko Tanzania, kuna baadhi ya vitu bado havijakaa vizuri. Naweza nikasema bado miundombinu pia, hata kwenye platform zetu hizi tunavyouza muziki, hata kwenye tunavyoenda kusajili kwenye taasisi zetu za serikali, unavyojisajili wewe na kazi zako tofauti na Ulaya. Kwa sababu wimbo wa Ulaya ukipigwa labda kwenye movie, mtu analipwa hela nyingi sana. Ukipigwa kwenye baadhi ya sehemu bila ridhaa ya mtu, ujue ni deal hiyo mtu amepata. Mtu anatamani mtu afanye hivyo kwenye wimbo wake atajirike. Lakini huku Bongo unakuta mtu anafanya tu wimbo wako, unaweza kukuta sehemu, unaweza kukuta mtu ameuimba wimbo wako. Sheria zetu bado hazijawa na makali kwenye kumtetea msanii au kutetea mziki wa Tanzania. Lakini na imani ndo tunakuelekea huko.
Bwana Hilary Mo, umeniambia katika shughuli zako za muziki na uchumi huu, unasomesha watoto kupitia huu muziki, umepanga nyumba na marafiki, leo unafanya video yako, unazindua nyimbo yako, unafanya video leo, pesa hizo, uchumi huo. Bwana Hilary Mo, vipi taifa lako linafaidikaje na huo uchumi wako? Nazungumzia nchi, sio mzalendo. Unapata hizo pesa Hilary, lipa kodi zako, taifa lako linafaidikaje kwenye kipaji chako? Ndio umeenda mpaka Spain. Je, taifa lako kule Spain lilihusikaje mpaka unakwenda pale, pesa inapatikana? Lazima uwe mzalendo bwana. Hebu nieleze bwana Hilary Mo kwenye hilo.
Naweza nikasema mimi kwa mimi nalipa kodi mara tatu. Sawa? Nalipa kodi mara tatu. Kwanza, unaposafiri peke yake tayari pale kuna njia lazima uzifuate kisheria ili kwanza upate tu hiyo nafasi ya kusafiri. Kwa sababu hamna nini wanasema shirikisho la sanaa haliwezi kumruhusu mtu sio msanii, lazima waone msanii mwenye usajili, mwenye documents zote, na ndio maana huwa tunadaiwa documents na huwa tunatoa ile 50,000 kwa kila mwanamuziki ambaye inakuwa ni ya kupewa kibali cha kusafiri. Wanachunguza mikataba yako. Kwa hiyo hivi vitu kwa upande huo ni 100% tunalipa kodi. Na kwa upande mwingine, kama mfano mimi nataka nifanye, mtu ana event yake kubwa, anahitaji mimi niende. Na hiyo event labda ni ya kiofficial kabisa au ya kiserikali au sio ya kiserikali, official. Inatakiwa yeye yule aonyeshe, yule labda finance manager au mtu ambaye yuko anahusika na mambo hayo, aonyeshe kwa mabosi zake receipt kwamba nilichukua bendi, nililipa kiasi fulani. Kwa hiyo hebu imagine hapo, unawezaje ukazunguka ukaikwepa hiyo? Huwezi. Kwa hiyo kwa 100% nalipa kodi. Mbali na hiyo pia tayari mimi nimefanya performance, nimepata pesa. Hizo pesa nazitumia kwenye mzunguko wa serikali yangu.
Kwa 100% serikali lazima inafaidika na mziki wangu na mziki wa watu wengine pia. Yeah.
Bwana Hilary Mo. Huyo ni Bwana Hilary Mo, msanii wetu wa kipindi cha leo cha sanaa na uchumi wetu. Bwana Hilary Mo, hebu waeleze watazamaji wa Bukooli Media leo na Watanzania kwa ujumla na watu wanaokusikiliza na kuangalia dunia nzima, changamoto zako katika sanaa yako ulizozipitia, serikali dhidi ya wewe, mashabiki wako, mpaka unafika hapo ulipo, changamoto gani umezipitia Bwana Hilary Mo?
Kwanza kabisa changamoto ni nyingi, lakini mimi ninaona kama taifa letu halina sana respect. Baadhi ya watu hawana respect kwenye sanaa ya mziki, kwa maana watu wanaangalia sana vitu vya porojo sana, hata kwenye mitandao watu hawaangalii mziki wa kweli, watu wanaangalia sana porojo, vitu za kiki nyingi, imekuwa too much. Kiki zipo hata Ulaya wapi, lakini kwetu imekuwa too much kiki kwanza, mziki baadaye. Mfano mtu anataka atoe wimbo, kawaida toa wimbo, fanya kiki. Mtu anaanza kufanya kiki kwanza, ajulikane kwenye kiki, alafu ndo anakuja anatoa wimbo. Hiyo kwetu mimi naona kama tuna disrespect muziki. Alafu pia hata tunapokuwa tunasafiri nje, mimi naishauri serikali iwapange mabalozi. Wakisikia kuna msanii kutoka Tanzania yuko nje, wampe support. Kwa mfano tulikuwa wakati tumeenda kufanya hiyo tamasha, of course matamasha kama hayo makubwa zaidi duniani nimeenda zaidi kama ya matatu, zaidi ya matatu. Lakini hili la Ufaransa na Spain ilikuwa ndio shida sana, kwa sababu imagine unaenda pale unakuta wa Korea balozi wao wamekuja, Spain wapo kule kule balozi wao kaja, Faransa, Marekani, Waarabu, mabara ya Asia. Bara la Asia lilitoa nchi nyingi sana. Watu wa Caribbean kule walitoa nchi nyingi, Chile, Brazil, Guatemala, sijui nchi nyingi, sawa, Mexico. Sisi Afrika tulienda nchi moja tu, Tanzania, lakini balozi wetu hakuja wala tukupata kitu chochote kile kutoka serikali. Yaani kwa kule support ya kuona, tunaona wenzetu mabalozi wao wamekuja, watu wamekuja kuwalaki, watu wao serikali wamekuja wawakilishi. Sisi tumepiga mpaka simu balozini, tumekaa kule miezi 4, hata siku moja hatukuwahi kumuona balozi. Sawa, ilikuwa Friends, na tulivyoenda Spain hatukuona. Tumeenda zaidi ya mikoa kadhaa, hatukupata hiyo fursa ya kuona japo kiongozi wetu. Hiyo ilikuwa mbaya na nitaisema kokote na siwezi kuisahau kwa sababu haikutupendeza kama Watanzania. Yeah.
Asante Bwana Hilary Mo. Hizo ni hisia za Hilary Mo na wasanii wengine ambao wanapata nafasi kwenda kufanya show, kuonyesha vipaji vyao nje ya mipaka ya bara Afrika, na namna viongozi wetu wa Afrika wanavyowachukulia wasanii wetu wa Afrika ndivyo wanavyowachukulia. Huyo ni Bwana Hilary Mo. Bwana Hilary Mo, unasema hamkupata support ya ubalozi wakati mnaondoka huko Tanzania kwenda Spain. Mliwahi kutoa taarifa ubalozini kwamba tunakwenda kufanya hiyo show? Mliwahi kwenda ubalozini pale na mkatoa hiyo taarifa ubalozi wa Tanzania, yani pale so ubalozi Tanzania pale BASATA, sawa, au idara ya sanaa ambayo ipo, ambao mnakwenda kupata zile dokumenti zenu, mlitoa taarifa kwa serikali kwamba hii ni issue special kule Spain ambapo mmekwenda. Serikali hapo ili taarifa yenu mlipeleka rasmi serikalini. Maana vijana wengi wanaofanya mziki au sanaa wanakwenda kule kama kutembea hivi. Kwa hiyo taarifa wanakuwa hapa hawatoi. Sasa umeshafika Spain unapiga simu Bwana Hilary, huoni kama serikali uliacha nyuma kidogo?
Naweza nikasema kwanza huo mwaliko wenyewe tu kuwasafirisha watu 26 au 25 sio kitu kidogo. Ilikuwa ni baina ya taifa na taifa. Mwaliko na vitu vingi sana, si hatukuhojiwa hata kwenye visa, kwa sababu ubalozi wa Ufaransa na ubalozi wa Tanzania vilishirikiana. Sawa? Alafu pia kabla ya kwenda kufanya show tulionyesha onyesho katika chuo kwanza, chuo cha Mlimani. Onyesho hilo ambalo ndo tulikwenda kulifanyia huko, tulilifanya kuliwakilisha kabla tujasafiri sehemu nyingi, na wakiwemo viongozi wote wa BASATA na COSOTA. Ina maana taifa liliwatuma wanajeshi kwenda kuonyesha, kutangaza mziki wa Kitanzania. Kumbuka sisi tukienda kule hatufanyi Bongo Flava, Of course Bongo Flava nazungumzia ni ile yenye mahadhi labda ya mziki wa Nigeria au Ulaya. Tunakwenda kufanya maonyesho ya sanaa za mziki wa asili ya Kitanzania. Sawa, sio Kiafrika tu, Kitanzania. Tunachanganya of course magitaa, vinanda, lakini kunakuwa na hiyo rangi ya mziki wa Kitanzania. Kuna bogobogobo, ngoma ya Kisukuma, kuna ngoma ya Kipemba, ya Kizanzibari, kuna mtoji, ngoma ya Kimakonde. Tulichanganya humo kwenye mziki wetu na ndio kinachotupa identity nzuri. Naweza nikasema kwa 100% sisi ndio tulikuwa tumeenda kutangaza rasmi mziki wa Tanzania ukoje.
Bwana Hilary Mo,
Yeah.
wewe ni msanii, tumekuita hapa kama msanii wetu kipindi chetu cha leo cha sanaa na uchumi. Utatupa burudani gani hapa watazamaji wa Bukoli TV waweze kuona kwamba leo tumetembelewa na msanii kuja show mpaka Ulaya. Chetu ni chetu bwana, leo tupate burudani hapa. Umeniambia unapigaga mpaka vikombe, mpaka saa uliovaa unaweza ukapiga ikaleta ala ya mziki. Natamani kuona hicho.
Na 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 Bukoli Media, sanaa na wasanii, sanaa na wasanii, sanaa na uchumi, uchumi wetu. Na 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 na. Yeah, kama hivyo.
Asante sana Bwana Hilary Mo. Huyo ni Bwana Hilary Mo, msanii wetu wa Tanzania. Amekuja leo kipindi chetu hichi cha Bukoli Media. Umeona hapo anapiga mdomo kama anapiga ngoma au anapiga zile kiki za snare. Huyo ndio Hilary Mo. Asante sana Bwana Hilary Mo kwa kuja kwenye kipindi chetu hichi cha leo. Lakini Bwana Hilary Mo, unashauri nini kwa wasanii wengine ambao wameweka vipaji vyao mfukoni hawavitumii kama kipato? Na je, serikali unaishauri nini kwa changamoto ambazo umezipitia?
Kwanza Ulaya wanamtaka mtu wa kijijini, ana flavor za kijijini, huyo natural. Wanamtaka sana mtu huyo. Mimi nawashauri wasanii wa mtaani, ukiona umejaribu kwenye Bongo Flava unang'ang'ania, unashinda ma studio, unaimba sana, unaingia tu studio, unasubiri mpaka ujulikane ndio utoke, ndio uanze kufanya muziki wa kukuingizia hela. Hapana. Jifunze muziki wa live. Live haijalishi uwe na jina hauna jina, unakuingizia pesa, unakulipa, si ndio eh? Kama uko lebo ndogo haijulikani, producer hajulikani, studio haijulikani, wewe hujulikani, ina maana hapo utasubiri miaka kadhaa ndio uje utoke. Kama uko lebo inajulikana, maproducer wanajulikana, bosi wa studio anajulikana, kumbuka hautakuwa peke yako, mtakuwa na foleni watu zaidi ya 50. Mpaka uje kufikia zamu yako unapoteza sana muda. Fight, fanya mziki wa kweli wa live, kwa sababu utakulipa leo, kesho na kesho kutwa. Utakulipa wewe, wazazi wako na kizazi chako kijacho. Kwa hiyo live ni maisha, na ndio maana live kama neno linavyosomeka ni maisha. Kwa mziki wa live ni maisha yako na mziki wako. Ingia kwenye mziki wa live, jifunze kufanya vitu live. Ingia kwenye mziki wa Kiafrika, jifunze kufanya vitu vya Kiafrika, kwa sababu hivi vitakupa fursa kufanya nje ya nchi, vitakupa fursa kufanya sehemu nyingine yoyote duniani, kwa sababu tayari unakuwa na kitu chako. Leo hii unaweza kawa unaimba kama msanii fulani ambao Nigeria yupo au Ulaya yupo, alafu unaenda Ulaya kule unamkutana naye, watu wanamuadmire yeye, watu wanampenda yeye, yeye anafanya, wazungu wanaimba sana kwenye mziki wao, wazungu hawezi kugusa, ila sasa wao ndio kabisa hawawezi kugusa kwenye mziki wetu. Sisi Africa ni paradise, na kwenye upande wa mziki hakuna bara lolote duniani, sio duniani, hata kama kuna sayari nyingine ambayo sijui, hakuna bara lolote ulimwenguni au duniani ambalo lina mziki au lina utajiri wa mziki kama Afrika. Lakini pia hakuna nchi yoyote Afrika yenye utajiri mkubwa kwenye mziki kama Tanzania. Tuna utajiri, tuna aina nyingi sana za makabila na hizo makabila zote zina miziki yake. Ushaona eh? Kwa hiyo sisi Tunafanya kitu kizuri kikubwa sana. Mfano mzuri Mr Flavour, wao na makabila kibao, lakini alikuja kufanya style ya muziki wa Kihaya, ile nini ile inaitwa ile wimbo Sawali. Ni style ya Saida Karoli, yeye mwenyewe alikiri, na ni kitu ambacho kilitikisa ulimwenguni kwa sababu sisi ile ni therusi tu ya faida ya muziki au ya wingi wa muziki wetu. Tuna makabila mengi, tuna muziki mingi sana. Kabila moja linaweza likawa na muziki hata 20. Imagine sasa hizo kabila nyingine. Kwa hiyo Tanzania sisi ni matajiri kwenye upande wa muziki. Usijifungie kwenye Bongo Flava, ma autotune mengi. Ushaona? Unakaa pale unasubiria labda kwenye record label ambayo mpango wake ni wa baadaye kabisa, napo pia unabahatisha. Sawa? Kwa hiyo jichanganye, tafuta wapi watu wanafanya live, na ukifika huko angalia, jifunze tena muziki tofauti tofauti. Usifanye tu just cover, labda unaimba sehemu unalipwa. Zama ndipo fanya African, fanya Afrofusion, tunayo hiyo sasa hivi inaitwa Afrofusion. Sawa? Fanya hizo. Unaweza kabuni vitu vingi. Mbona unaweza kuchukua chao na chetu? Mimi muziki wangu nachanganya na Caribbean. Nachanganya muziki wa Kispain, nachanganya muziki wa Mexico na nchi nyingi za Red Indians kule. Kwa hiyo nachanganya na African, napata kitu kizuri kabisa na kinaweza kikawa hata modern kabisa. Sawa? Fuatilia baadaye, Hilary Mo atakuwa na wimbo unaitwa Tetere. Hiyo ni Afro ya modern ya sasa hivi kabisa, Afro Caribbean. Karibuni sana, na ushauri wangu
Hebu tupe kidogo hiyo tetere hiyo. Tupe kidogo bwana.
iko official sana. Mabosi zangu wameniambia ni mpaka kwanza itoke.
Kidogo tu atugusia. Kidogo tu. Bukoli Media na ngao tu na sehemu yako.
Nikuweke mchele, najua ulagi nyama, ndege wangu wa milele, ruka na mimi tetere, nahisi mwana sesele, macho ukinitazama, nyimbo na vigeregere, visakuwa na kelele, kama hivyo.
Asante bwana Hilary Mo. Huyu ndio bwana Hilary Mo, msanii kutoka Tanzania. Bendi yake iko pale maeneo ya Kinondoni pale. Maeneo ya Kinondoni pale ndo bendi yake iko pale. Ametuambia, amewaambia wasanii wasikae na kuchukua vya Ulaya tu. Kuimba zile nyimbo za Nigeria, wa Tanzania, ya kwetu. Kama alivyosema hapo kwamba hakuna mziki mzuri ni mziki wa Tanzania. Asante ndugu mtazamaji wa Bukoli TV Media. Leo tulikuwa na msanii wetu Hilary Mo, tumemsikiliza ameongea mambo mengi kuhusiana na sanaa yake ya mziki, uchumi wake. Mwisho wa kipindi cha leo ndio mwanzo wa kipindi kinachokuja kila Jumatano hapa hapa Bukoli Media. Asante sana. Mimi ni mtangazaji wako Mshewa Musa Karua hapa hapa Bukoli TV.